Ya wanawake kitaifa. Tumekuwepo hapa kwa sababu ya rafiki yetu Margaret ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa idara yetu ya wanawake na ni mjumbe katika kamati yetu ya ujenzi kitaifa. Nitoe pole nyingi kwa askofu wetu Mzee Mathayo, pole sana baba, na nitoe pole kwa familia. Mungu aendelee kuwatunza na kuwafariji. Na sisi tumeleta rambirambi zetu. Asante.
Namkabidhi pia. Asante na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Shija, ni mchungaji kiongozi kanisa la FPCT Yerusalemu Tabora na katibu mkuu wa FPCT mstaafu. Kwa niaba ya kanisa letu la FPCT Yerusalemu Tabora ambalo naongoza, na kwa niaba ya parish yetu ya FPCT Capital City Church Ilazo hapa Dodoma, tunatoa pole sana kwa mzee wetu pamoja na familia na kanisa la Chamwino. Poleni sana, tuko pamoja na Mungu awape faraja. Asante sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Mchungaji Mwalisu kutoka jimbo la Mbeya mjini. Nimekuja kwa ajili ya baba yangu Timo. Timo ni baba yangu aliyenizaa katika imani pamoja na katibu mkuu Mwita. Tumezaliwa, ametulea pale Mara. Niliposikia habari hizi nikakimbia pia. Familia, watoto wake ni familia rafiki, nikaona nikimbie nifike, na mara kwa mara nimehubiri kanisani kwake, nisingeweza kuchelewa kuja. Hivyo ninasema familia poleni, mzee poleni. Neno moja tu kabla sijaacha kwamba mama akitoka familia kuna kuyumba. Naomba mshikamane, muwe kitu kimoja, hasa na wake zenu, muwe pamoja. Naamini ya kwamba baba yenu atafarijika kwa umoja wenu. Asante sana.
Amen. Na jimbo nanyi msogee kwa ajili ya kutoa salamu.
Bwana asifiwe. Makamu askofu mkuu pamoja na maaskofu wote, viongozi wote, Mzee Timo, sijui ningesema nini, lakini ni tarehe 4 Mzee Timo tulikuwa nyumbani Singida tukiwa tunampumzisha Mzee Sinto, na kuna maneno ambayo aliniambia, na nikiwa nimetoka Singida kuelekea kazini kwangu nilipata taarifa hizi kwamba mama amepumzika. Niligeuza gari nikiwa na mdogo wangu kurudi kuja kuwatia nguvu. Ninaomba muwe majasiri kwa sababu shujaa amelala. Na pamoja na kwamba mambo haya hayazoeleki sana, lakini mambo muhimu ambayo yanatupa sisi ujasiri ni maisha ya mama yetu, dada yetu na shangazi yetu. Mimi nakumbuka nikiwa nafanya kazi FPCT kama mkuu wa idara ya maandiko, huyu mama alikuwa mteja mzuri sana wa nyimbo za wokovu, na mara ya mwisho nilimuuzia vitabu 30. Sasa mambo haya sisi tunaobaki ni muhimu sana kuelewa. Na leo mtaa umezungumza jambo gumu hapa kwamba shujaa huyu ambaye mara zote amewaombea sasa ameondoka. Ninaomba vizaliwe vishujaa vingi ambavyo vitakuwa ni waombaji wazuri ili kuhakikisha mtaa unakuwa salama. Na sisi serikali tunatamani sana mtaa na mitaa kuwa salama. Mungu awabariki sana. Kwa niaba ya familia ya Mzee Sinto ambaye pia amepumzika na mama yetu pia amepumzika, lakini tutajitahidi kuhakikisha kwamba kazi hizi zote ambazo zinafanyika hasa hususan za kanisani hazisimami, zinaenda spidi ya mara 7 zaidi. Asanteni sana.
Amen. Asante sana. Shalom Temple PCT, karibuni.
Amen.
Kanisa la FPCT Shalom Temple Kahama Shinyanga linasema pole sana. Pole familia, pole Pastor Elia na familia yote kwa ujumla. Mungu awatie nguvu.
Amen. Idara ya watoto na vijana ya jimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Idara ya watoto na vijana CYM jimbo la Dodoma, kwa kweli tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana na majonzi tele, lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu na kazi ya Mungu siku zote haina makosa. Kwa kweli tumehuzunika sana kwa sababu mama yetu mpendwa, mama mchungaji Mathayo ametulea vizuri sana vijana wa jimbo la Dodoma, ametusaidia sana mambo mengi sana vijana wa jimbo la Dodoma. Sisi kama idara ya CYM jimbo la Dodoma tumetoa mchango wetu shilingi 300,000 na shilingi 5,000. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.